Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kwa haya tunayoyafanya na atupe kunufaika na haya tutakao kuyazungumza na kuyasikia, na atuweke karibu na huyo ambaye kwamba tutakuwa tutamuelezea naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hapa duniani na kesho akhera. Na kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu atamtatulia matatizo yake, na kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki zake, na kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Kadhalika waliokuwa kwenye matatizo ya ndoa Mwenyezi Mungu awape suluhisho la kudumu. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusulihishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika kuzungumzia umuhimu wa kuifahamu na kumjua, wa kumfahamu na kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na njia ya rahisi ni kusoma sera yake, maisha yake. Lakini tukazungumza kwamba malengo na makusudiwa katika kuisoma sera na kuifahamu, fiqhu sera. Fiqhu sera ni kujua malengo ya kitu. Kuna tafsirul hadith na fiqhul hadith. Fiqhul hadith yani hii hadithi maana yake, maksudio yake ambayo kwamba huyawezi kuyaona hapa nje nje mpaka uingie ndani. Sasa malengo sio kusoma tu sera ukajua mtume alipigana vita vingapi basi fahasb, mtume aliishi miaka mingapi, mtume alizaliwa wapi, hilo tu la. Sio kutaka kujua history kama history ya kujua mtu mwingine yoyote, la. Wala kutaka sardi ma tarafa au jamila min alqisas, kuelezea vitu ambavyo kwamba ni nadira kupatikana ila kwa mtume, au kuelezea vitu vizuri aliyokuwa navyo bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na matukio yake. Kwa hiyo haitakiwi mtu anaposikia kunasomeshwa sera aichukulie moja kwa moja kwamba ni kama ulivyosoma history shule ukaambiwa sijui fulani alitoka wapi akaja Afrika akaenda mwanzo alifika Malindi sijui kisha. Lakini nini malengo yake? Nasema malengo ya kuisoma sera bwana mtume swalla sallam au fiqhu sera, kujua ni an yatasawwara almuslim, asawirishe ule muislamu alhaqiqatu alislamia, pale unapoelezewa chochote kinachofungamana na uhakika wa Uislamu. Uislamu ni dini yapenda watu kusaidiana. Uislamu ni dini yapenda watu kusameheana. Uislamu ni dini yapenda watu kushauriana. Uislamu ni dini yapenda watu kushikana.
Uislamu ni dini yapenda watu kujuliana. Sasa hakika ya Uislamu upate kuijua kwa mkusanyiko wote wa mambo yale yaliyoko mazuri yaliyoelezwa katika Uislamu. Mutajassida fi hayatihi sallallahu alaihi wasallam, kwamba kumbe ndio alikuwa maisha yake haya tuyasomao, kwamba alislamu nadhif, kwamba mtume kumbe alikuwa ni ana unadhifu. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Uislamu, Muislamu ni yule ambaye kwamba Waislamu wenzake wamesalimika na ulimi wake kutokamana na matusi, hajui kutukana mtu. Wa yadihi, na mkono wake haujui kupokonya cha mtu, haujui. Kumbe haya maelezo ya Uislamu ndivyo mtume alivyokuwa. Sasa unaposoma ile sera na huku ukasikia Uislamu unazungumzia kadhaa, inakujia haya yote yako kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi tuna mambo mengi tunayajua katika Uislamu, lakini hatuyajui kwamba haya yalikuwa ni maumbile ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mathalan, tunasoma hadithi inna khiyarakum ahsanukum qadaa, mbora wenu ni ule katika kulipa anakuwa mzuri, walipa kwa vizuri, hapelekani mbio na ule anayemdai. Lakini ukija ukimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaona alikilipa kabla ya wakati, ewe kumbe haya maelezo tuelezwa sisi tu, lakini Mtume kumbe sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikiishi namna hii. Unapokuja katika Uislamu ukasikia kwamba khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule anayejua kuishi na mke wake, hajui kumnyanyasa haki yake, hajui kumtukana, hajui kumvunjia heshima, hajui kumkosesha haki. Lakini unapokuja kusoma sera Bwana Mtume swalla sallam ukamwona namna gani alivyokuwa akiishi na wake zake, haya maelezo kumbe ndivyo alivyokuwa akiishi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa ndio ikawa lengo la kusoma sera ni kujua uhakika ule wa Uislamu katika maelezo yake yote utayapata, ndiyo mfumo wa maisha alikiishi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sawa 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 ni kufahamu mabadi, kawaid, ahkam. Unaposikia hukumu yoyote ujue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikenda nayo hiyo. Ukisikia namna yoyote ya kuamiliana, sawa na watoto, sawa na ndugu, sawa na anayekupinga, sawa anayekuunga, sawa anayekutukana, sawa anayekusifu, unakuja ukaona kumbe ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hali namna hiyo. Kwa maana kusoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam haikuwa ila ni kusoma practical ambayo alikiitabikisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tena kwa mfano uliokuwa mkubwa zaidi hata ya maelezo. Pale unapoambiwa khairukum man ya'laf wa yulaf, mbora wenu ni yule ambaye kwamba ni haraka kuzoeleka na ni haraka ye kumzoea mtu. Wewe umesoma ni maelezo umeelezwa, lakini ukija kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaona kwamba ni kumbe alikuwa haraka sana mtu aweza kumzoea. Man raahu badihan ahabba, mtu akimuona tu hivi, ukisha kumuona wewe wampenda. Subhanallah, hata sisi binadamu wa kawaida kuna watu ukisha kumuona wewe una raha. Una watu ukionana nao wewe utakuwa ukismile mpaka ule mtu auliza, anijua huyu? Yaani una smile naye, anijua huyu, mbona hivi au amenifananisha? Mungu amekupa kitu, mtu akikuona huvutikiwa na wewe. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia al arwahu junudun mujannada ma taarafa minha talaf, hizi roho zilikusanywa sehemu moja zikapewa training. Kuna roho zilijuana, kuna roho hazikujuana. Zile zilizojuana roho Wajua roho zilikusanywa pamoja. Haimaanishi mimi nimezaliwa mwaka nilozaliwa kwamba roho yangu haikuwahi kuwekwa wakati wa roho ya Nabii Allahi Adam. Roho zote zilikusanywa mahala pamoja. Viwiliwili ndo vina tarehe ya kuumbwa na kufa, lakini roho zote ziliumbwa wakati mmoja. Hata Mwenyezi Mungu akazikusanya akaziuliza, alastu birabbikum qalu bala, wewe ndiye Mola wetu. Roho zilikubali, lakini sasa zikaja kapambana na kidudu mtu ambaye ni Ibilisi, zikamtia awe kubali naye. Ulikubali, ulikuwa hujui tamu ya ulimwengu, ulikuwa hujui tamu ya kuiba, hujui tamu ya kusema urongo, hujui tamu ya kuzini, hujui tamu ya kudanganya, hujui tamu ya kupokonya, hujui tamu ya kuwa na mali ya haramu. Ona? Lakini pale ilikuwa ni roho safi, zote zikakubali, hakuna ilokataa. Sasa unaposoma hii sera, unapomsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikawa unajua mabadi ulislami ni yapi, ahkami za Kiislamu ni zipi, kawaida za kidini ni zipi, unaona kumbe zote haya maelezo yote yako kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa lengo, dhamira ya kusomeshana sera, fahmu shakhsiyati rasuli, ni kuifahamu personality ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam min khilali hayatihi, kupitia yale maisha aliyokuwa akiyaishi na dhurufi zote ambazo kwamba alipambana nazo tofauti tofauti. Tumsome Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajawa mtume. Sema, kiumbe huyu ni vipi? Hajawa mtume, watu wampenda. Kwa nini nyinyi mlikimpenda si mtume, sasa mwamchukia ni mtume? Unajua kiakili haikubali. Ulikuwa ukinisapoti mimi sikusaidii, sasa nakusaidia wanipinga. Lazima kuna walakini. Sasa Makureshi walikimkubali mtume hajawa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndio ile hadithi tuliyoelezea nyuma hapa yasemaje? Hatta bta'atha Allahu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumiliza mtume minna, katika sisi, naarifu nasabahu wa hasabahu wa ifahu wa sidqahu wa amanata. Mtume ambaye tumeishi na yeye kabla hajawa mtume, twamjua ukweli wake, twamjua uaminifu wake, twamjua muamala wake, twamjua tangamano lake. Umeona? Sisi twamjua hajawa mtume. Makureshi walikimwita mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-amin. Lakini kwa nini kisha waje wampinge? Kwa sababu ilikuwa moja katika ajenda alokuja na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni hii aliyoeleza Jaafar, wanahana an na'budu al-asnama wal awthana, tusiabudu masanamu. Na wao ndio walikuwa biashara kubwa, biashara kubwa waliokuwa nayo ya kuuza masanamu. Sasa wewe umekuja kutukataza. Unajua siku zote elewa, mwanadamu atakuwa ni adui na wewe ukiwa utampinga maslahi yake. Wale wauzaji unga, wale wauzaji drugs, ni nadhira ukakuta mtu zanya drugs na yeye ni teja. Hata hawa wakutumwa, mimi nanena ile tycoon, lakini hakubali wewe ukataze ile biashara. Yuko tayari atakutoa roho, yuko tayari atakumaliza, yuko tayari atakuangamiza. Kwa sababu gani? Wamvunjia maslahi yake. Na ndio katika kila nyanja. Leo wewe ukiingia kwenye kabineti yoyote, kwenye serikali ambayo ina ufisadi, ukaanza kuwa wewe wataka mtu wa kimungu, mambo ende kisawa, mambo ende open, yawe uwazi, yawe ya kikweli, sidhani kama utabakishwa. Utatafutiwa njama uchache.
Utazuliwa wewe umefanya corruption utolewe, lakini inaweza kubwa zaidi ukauawa, kwa sababu mwanadamu hataki kupingiwa maslahi yake. Sasa biashara, masanamu ni masanamu, akitengezwa Amerika ni sanamu, akitengezwa Afrika ni sanamu, lakini kuna huyu sanamu, itikadi ya watu kwa hawana elimu, sanamu la Maka latoka ndani ya Alkaba. Ndi Mungu mwenyewe keti ndani ya Alkaba huyo. Kama leo ni wangapi tumepoteza watu kwa kuvaa kanzu ya ushehe au kwa kukaa viti vya ushehe. Mtu akasema shekhe mwenyewe bwana amesema hivyo. Mtu ni haraka kuamini ikiwa amebeba nembo ya ibada. Sasa huyu ni sanamu, lakini sanamu huyu si ule uliomjua ulompata kwenu Amerika. Huyu ni sanamu atoka ndani ya Alkaba. Angalia sisi tulipokuwa vijana, yani tulipokuwa watoto wadogo, kulikuwa na picha uletewa zile za kuangalia Maka. Zile picha zitengezwe Maka, lakini alokwenda amekwenda Maka akatunulia, tukasema tumeletewa picha kutoka wapi? Tukizitukuza. Wewe hata leo mtu atakuletea maji ya Zamzam akwambia bwana toka Umra, toka Dubai. Yaani maji ya Zamzam yani utaona kama vipi? Kule Dubai iko sehemu huzo maji ya Zamzam, kwani hapa Marikiti si yako huzo maji ya Zamzam? Lakini ni tofauti ukiletewa na mtu atoka Umra au atoka Hija kuliko mtu kuambia bwana natoka Marikiti na kuletea maji ya Zamzam. Wewe utoka maji ya Zamzam, lakini Zamzam na Marikiti wapi na wapi? Maji ya Zamzam mwenyewe alinunua Maka, amekuja na Marikiti yauza. Lakini wewe katika kisaikolojia ni tofauti, haya maji huyu atoka Maka huyu. Na ndio kaona Waswahili kwambia handa kushushwa huyu kutoka Maka. Sasa kuifahamu ile shakhsia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia maisha aliyoishi, dhurufi aliyopambana nazo, ili tupate kuona hakika, tuwe na yakini, tusiwe na shaka kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jamani, si masala kwamba Mtume alikuwa ni clever tu kushinda wengine, la, lakini kuna kitu plus alikuwa na ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utumi kweli, alikuwa ni clever, alikuwa ni hodari sana. Hakuna jambo ambalo kwamba mwanadamu afaa kulieleza kwa uzuri, ila utakuta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akielezea uzuri zaidi, hakuna. Na ndio maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka leo yawashangaza watu kwenye nyanja yoyote. Ukija katika masala ya ndoa utaona maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani utashangaa. Ukija masala ya malezi utaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ana maelezo washangaa. Yani kila anayekuja leo akitaka kuzungumzia kitu kiwe successful, lazima atungilie Mtume alizungumza nini kuhusu jambo kama hili. Na lao wanaotoa Nobel wangekuwa wa kweli, basi kila mwaka angekuwa astahiki kupewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia leo kuna kuhamasishana sijui panda miti, si ndio? Kupanda miti. Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 1500 alihusia kwamba wanaokwenda vitani wasikate miti ya watu. Nyi piganani na wao, lakini msiwakatie miti yao. Kitambo huko ni kuhimiza miti ibakie. Hata Qur'ani ikasema ma qata'tum min linatin, lina. Lina ni ile mitende mitoto. Jina zuri li lina. Utafikiri jina la kizungu. Lina. Lina ni mitende mitoto.
Au taraktumuha qaima, mkikata au mkaiata imesimama, lina ni ile mitoto. Sasa unapomsoma Bwana Mtume SAW sallam utajua kwamba juu ya ule ukleva, uhodari alokuwa nao, lakini juu yake kabla ya yote ni ana utumi ambao kwamba umesapotiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na wahi, na hii ni taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza lazima tulielewe hilo. Bwana Mtume alikuwa hodari sana, hakuna kama ni kwa ajili ya ona utume. Hona utume ndio uliotofautisha mambo, ingawa yeye mwenyewe alikuwa ni hodari kabla hajawa mtume, lakini ule utume ndio uliompa power ya kuwa si wa kawaida mambo yafanyayo. Ala sabili almithal, haikubaliki kiakili wewe ugombane na mke wako kisha umwambie mke wako basi twende kwa mtu yoyote akatutasulie. Mke wako akwambia wamuona ni nani, amwambie wewe, umwambie babako, yani babake mke wako. Ingawa hapa kuna masala ni muhimu sana, nataka niagusie nayo. Kuna wazazi, sawa ni baba au ni mama, binti yao ameolewa, mume humtweka Kiyahudi akimtua Kinaswara. Uchache wa yambo, mume salitul lisan, ana matusi, yuwatukana saa zote. Jamani, ni matusi si lazima yawe mabaya, yani yawe mabaya sana. Kumwambia mtu tu mpumbavu wewe, mshenzi, mjinga, hujui lolote, huna lolote la maana ufanyalo, ni tusi. Wewe hukuozeshwa kijana cha watu umtukane. Umemuona huyu hafai, mregeshe kwao. Madhhab ya Imam Malik, mmoja katika sababu kubwa ya mwanamke kufaa kuomba talaka ni kuwa mume hutukana tukana. Sawa iwe ni kwa sababu, sawa iwe ni bila ya sababu, kwa sababu hakuna sababu ya kutukanana. Na ndio kaona Mtume swalla sallam asemaje? Laisa almu'min bitta'an, mu'min hatukani, mu'min hatukani, mu'min hajui kutukana. Safari moja wakati wa khilafa ya Sayyidina Ali bin Abi Talib, alikuja bwana mmoja akawa humtukana Sayyidina Ali, humtukana Sayyidina Ali. Amekaa yeye na Sayyidina Al-Hasan mwanawe. Mwanawe akamwambia, baba, humsikii yule anavyokutukana? Ehe, sasa mjibu. Akamwambia, mataa hata anna abaka sababun, lini ulisikia babako ajua kutukana? Mimi alonilea babangu ni Muhammad, ni mtumi, mamangu ni Khadija. Nyumbani kwao alikuwa hakujulikani kutukana. Mimi sijui kutukana, hata sijui kutukana vipi. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kutukana hata chakula. Maanake saa ingine kuna watu wapendavyo kutukana hata chakula hakisalimiki. Salala, chakula gani utafikiri kimepikwa na Firauni? Uliambiwa Firauni chief kuka? Si Firauni si chef kuka. Firauni alikuwa mfalume akipikiwa yeye. Lakini kwa kupenda kutukana hajui hata namna atukane vipi, yeye muhimu atukane tu. Na hii ni rakaka fil iman, ni udhaifu katika imani ya mtu, ndo kapenda penda sana kutukana tukana. Na henda sangine akawa ni mtu shekhe, tukana wale wana maana, wale hana sijui nini, ye ni kutukana. Darasa zake pia matukano tu, la haula wala quwata. Sasa kuna baadhi ya wazazi wanawadhulumu, sawa wewe ni baba au ni mama, mtoto wao wa kike. Mtoto amekuja akakushtakia, baba, mimi sina raha, natukanwa tu. Baba huyu hajali kuhusu maisha yangu, naweza kumwambia mimi nina jambo kadhaa, akamwambia shauri yako, utajipanga wewe mwenyewe.
Akishtakiwa, mwanangu stahimili, sawa. Mara pili stahimili, sawa. Mara tatu stahimili, sawa. Mara ya nne baba na mama umwambia, sikiliza mwanangu, ni hapo hapo ukiomba talaka huna radhi. Je, mtoto akiomba talaka atakosa radhi? La, la. Ni kama masala mtoto wa kiume, mimi nataka kuoa, wazazi wakanambia usimuoe hoyo, muoe huyu, au sisi tunataka umuoe mtoto wa huyu. Mimi nikamwambia la, mimi sikumpenda. Umempenda hukumpenda, utamuoa. Wanazuoni wamesema ikiwa mzazi hafai kumlazimisha mtoto kula chakula akipendacho, asokipenda, wataka utaki utakula sima. Msipendi sima, utakula. Sipendi, utakula. Si lazima kuwasikiliza. Sasa ikiwa kula chakula chenyewe utakaa nacho kwa muda mchache, je, mke hawafai kukulazimisha. Wakaja je kukataza, mimi nimempenda huyu. Wakasema lau wazazi wamekukataza usimuoe, haturadhi sisi ukimuoa. Kwa nini? Kabila sio. Kwa nini? Pangine si tribe yenu. Kwa nini? Nyi wa pwani, wewe ni mbara. Kuna ila nyingine yote ya kidini? Hakuna. Anasoma mbaya, yatajika vibaya, atukanika, yuatembea hana heshima, la zote ana murua wake, lakini asi hatutaki tuletee watu tofauti tofauti huko kwenye. Kwani wewe utamuoa wewe, utalala naye wewe, utatangamana naye wewe, si ni yeye? Je, watoto wakikataa, mtoto akasema mimi sina ila ni yeye, Ibn Taymiyyah amesema la, si lazima kumsikiliza mtoto. Baba, hii ndo choice yangu, mtakuondosha mwanamke mimi simpendi. Sasa mtoto anyanyaswa na mumewe, adhulumiwa na mumewe, hata kusamehe wewe baba. Wajua baba mzuri ni yule anamwambia mimi mwanangu, mapendeleo yangu, lakini ikiwa umeona kisu kimefika shingoni, basi manake adhabu ya kaburi ajuae. Na kuna wanaume wengine wana ulimi tamu kwa mababa na mamama, akija kwa babake mashallah, ulimi kama asali, baba mko salama mzima. Akija kwa mamake, mzaa chema, ujambo, una neno, vipi hali, kesho Ijumaa mtaka pilau, mtaka biriani. Lakini kumbe kwa mke wake huyu, maneno machafu yanayozungumza, maneno mabaya yanayozungumza, na baba hataki kuamini. Kwa sababu gani? Anaona kama binti yake yafanya nini, yuamzulia. Ilikuwa baba kama alikuwa na akili, ima huyu baba uhongwa na huyu mume. Sayyidina Umar asema mastaabada al-insanu mithla ihsan, haimfanyi mtu awe mtumwa kama kumfadhili mtu. Kufadhiliwa hatari. Saizi ubaba upigwa pigwa tipu, akitaka hichi akaletewa, taka simu mpya akanunuliwa. Sasa lolote mashtaka aletewao na binti yake hayaamini. Ilikuwa baba akiwa ni mkweli amwambie niletee japo kwa ushahidi mmoja tu. Mfano wakasema wanazuoni, kutokuamini mumeo, yani mume, mke haaminiwi na mume. Mke ana haki ya kuomba talaka. Kila akirudi ashike simu apekue, umezungumza na nani? Huyu nani? Akhi, kwanza suala, je, mume afaa kushika simu ya mkewe? La, hata kama amemnunulia yeye, hata kama amemnunulia yeye, mwambie hii simu ni yangu, ukitaka tumia. Ehe, sawa. Lakini unapomwambia mke wako hii simu ni yako, mume huna tena haki. Narudia tena, wakati mimi nimenunua hii simu Ikiwa wakati wewe, sijipijimi mfano, wakati wewe umenunua simu na humwamini mkeo, mwambie hii ni simu yangu, wewe nishikie. Kwa hiyo mtu kwa chake haulizwi, waweza kumwambia hebu nipe simu yangu niangalie. Lakini wakati umenunua simu ukaja baby surprise, ukampa hii ni yako, huna haki mke, hebu nipe ile simu, sitaki. Nakwambia nipe, sitaki. Simu nimekununulia mimi, umenunulia mimi, umenunua wewe sasa, lakini simu ukinipa mimi haiwi tena ni yako. Hana haki mume kupekua pekua. Wallahi kuna wanaume huingia mpaka kwenye makabati ya wake zao kuangalia. Mke akitoka safari akiingia atafungua begi, mke endao safari afungue begi, mke tena akitoka mpige simu, hebu niwasha video call uko, hakuna haja maisha hayo. Ikiwa wewe huniamini, haina haja maisha hayo. Sasa baba mwenye akili, mama mwenye akili ni yule amwambie mwanangu, hayo mashtaka hakuwekelea huyu mume, hela waweza kututhibitishia? Tuthibitishie tu mara moja, amekupigia video call na wewe uko garini. Wala wengine si mahaba, ni nini? Ni ujasusi. Utajitia maradhi wewe, utajitia maradhi ya bure. Sasa mke hali kama hii anao haki ya kuomba talaka. Sasa wakati unapomsoma Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaposema khairukum khairukum li ahlihi, kisha ukamuona yeye anakosana na mkewe kama mume na mke, mke amwambia lazima tutafute mtu atusuluhishe, tuangalie nani mkosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambie waonaje nimwite babako? Yeye na Sayyidatuna Aisha. Mtume akamwenda Sayyidina Abubakar. Haya, Sayyidina Abubakar akaja kunani, sema mimi na mke wangu tumekosana, sasa tunataka tusuluhishe, uangalie nani mwenye makosa. Sayyidina Abubakar akasema haya, na azungumze mmoja wenu. Sayyidatuna Aisha akamwambia Mtume swalla sallam, zungumza na usiseme la la kweli. Hii huyo ni Mtume. Usiseme wewe shekhe, mimi mtu mzima anaambia namna hiyo. Aliambiwa Mtume, zungumza lakini na usizungumze ila la ukweli. Sayyidina Abubakar lilimtoka kofi, piga kofi moja tu. Wewe mwambia Mtume mambo hayo? Wewe hujui kukosa adabu huko? Sasa Sayyidatuna Aisha kuona kofi kutoka kwa babake ikabidi arudi nyuma ya maungoni kwa Mtume. Wewe sema uje unishtaki mimi, lakini kwa nini waje kwangu mimi? Kwa sababu wewe huna tabia huyu. Huyu tabia yake chapa, wewe hakuna chapa. Wewe tuangalie kweli mimi ninakosa, niko tayari. Mtume swalla sallam akamwambia Sayyidina Abubakar, mali hadha daunaka, sisi hatukukuita kwa hili, sisi tumekuita usuluhishe, wewe umekuja kutia watu makofi hapa. Ya Rasulullah hana adabu huyu, atakwambiaje zungumza wala usizungumze? La, la. Lakini tunataka tufundishwe kwamba wewe kuwa na cheo utakachokuwa, ukioa jua wewe kwa mke wako si shekhe tena, si ustadhi tena, wewe nani? Mume tu. Kubali uambiwe lolote kama mume. Sheikh Ibrahim al-Bajuri huyu ni mwanachuoni mkubwa zama zake katika Azhar, alikifundisha walimu wa Azhar, sio wanafunzi. Lakini mkewe alikuwa amemkoma hapa. Siku hiyo bwana akamwambia mke wake, mke wangu mimi na ismullahi al-azam, wewe usinidharau namna hiyo. Akamwambia kama kweli hebu ruka. Akapaa yule, akamwambia hata kuruka hujui, ruka makosa makosa. Alikimwambia mimi ushangaa wale wakusikilizao kule madarasa, wewe ni mtu wa kutoa kusomesha watu wewe, huyu lolote wewe kunena unene makosa makosa. Lakini masala hapa si wewe ni mufti, wewe ni mume, uko nyumbani kama mume.
Zeo zote ziweke kando. Lakini angalia namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kumaliza utesi. Sayyidina Bakar akatoka na Sayyidatina Aisha ana hasira sasa na Sayyidina Bakar wenyewe na Mtume amekaa wakati ya story. Sayyidina Bakar amekwenda huko, akija usikia watu utekezana. Akaingia kaona watu lisha na zabibu, akamwambia ya Rasulullah, adkhilani fi silkuma kama adkhaltumuni fi khilafikuma, naomba muniingize na mimi katika furaha yenu, yani katika kupatana kwenu kama mlivyonitia kwenye vita. Kwenye vita si mlinishirikisha, na sasa niingizeni katika suluhu yenu na mimi niingie hapa. Sio mimi huitwa wakati wa vita tu, wakati wa kulishana mimi kaekwa kando, na mimi niiteni. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa wakati unaposoma sera ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukija ukasoma mambo katika Uislamu unasema kumbe ndivyo Mtume. Haya ni maisha ndio alikuwa akiishi Mtume, haya yote tuelezao ndio maisha yake. Kadhalika katika faida, an yajida linsana, ni mwanadamu apate baina yadaihi suratan lilmathali alala fi kulli shan. Ndugu zangu, ukweli wa mambo, lau kutakuwa kuna mtu mmoja matendo yake yenda sambamba na maneno. Unajua kwa nini leo Waislamu tuko nyuma? Kwa nini Waislamu hatuathiri? Kwa sababu maelezo tunaoyaeleza kama Waislamu na maisha tunaoishi ni tofauti na unavyoeleza Uislamu. Sasa Uislamu kila mmoja, kila shekhe, we mwambie shekhe yoyote, almuslimu akhul, mwambie fasiri, Muislamu ndugu yake Muislamu, anakubali hilo? Utakubalije wewe leo Waislamu anazungumza almuslimu akhul muslim, Muimarati anampiga Msudani, Muimarati anampiga Muyemen, Msaudi anampiga Muyemen? Hii hadithi wa sasa lazima darasa tulilopita Mtume tulielezea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Istaqimu yustaqam bikum, mukilingana huna haja ya kueleza. Watu wana hamu ya kuona matendo, hawana haja kuona maelezo. Watu walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaamini bila hajaeleza chochote. Sasa mtu mmoja mwenye ambaye kwamba kwaonekana kwake yeye vitendo anaathiri kuliko mawaidha ya watu alfu. Yani vitendo vya Muislamu mmoja vinaathiri kushinda hutuba alfu za watu ambazo havina vitendo. Leo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sayati ala nasi zamanun kathirun khutabauhu, wazungumzaji mashekhe ni wengi mpaka kina sisi, lakini wafanyaji je ni wengi? Ni mashekhe gani leo tukiwaona twaweza kuathirika kwa matendo yao kabla ya kutuelezea hutuba zao? Zamani mimi niliwahi kuona mfano Al-Habib Said Ali Badawi, ni mtu ukimuona simahum fi wujuhihim min athari sujud, yani ile aya waiona wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardhi hauna, ukimuona mtulivu, yani ni mtu hata muhuni akimuona yeye hufanya heshima. Mimi nakumbuka amu kulikuwa kuna wahuni, polisi huwaheshimu hao wahuni, lakini hao wahuni wakimwona Al-Habib Said Ali hutetema. Tena akiitwa fulani na mwenye huyambo, lakini hasiambo mwenye salamu. Ukimuuliza wewe, manake jamaa vile anavyotembea namna hii, lakini akisha kumuona unaona unamwona mtu anatembea namna hii, Kifua mbele namna hii na kujipinda. Yani hawa sasa hakuna wahuni. Akhi, zamani kulikuwa kuna wahuni, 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 wahuni. Mtu akikwambia mimi naja kukuibia, ni kweli waja kukuibia. Mwambia mimi ni jugunu. Lakini akisha kumuona yeye mwenyewe bila kuambiwa lolote, kumuuliza vipi, ay bwana mwenye ule bwana, mtu wa Mungu ule bwana, matezo ule dua moja tu, na hajajaliwa kumwapiza mtu, lakini Mungu huyu bwana hofu yake kwa Mungu imemjaa mpaka Mungu ametia hofu kwa watu juu yake yeye. Wala hana mazungumzo, lakini ukikaa mbele yake utasoma mengi. Mimi nakumbuka Moi alikuja Lamu, alipomuona huyu bwana alikuwa yuainuka kumsalimia, akamwambia mzee, kaa, mimi ndio nakuja kukusalimia wewe, mimi ndio. Anasema huyu ndio mtu wa Mungu. Sasa man khafa Allah. Sasa watu namna hii ndivyo walivyokuwa maswahaba. Sasa usende mbali kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Sasa kitu kilowafanya Waislamu hivi sasa ni kukosa mtu ambaye kwake yeye tajasada akhlaqul Islam, kwake yeye vitendo vya Kiislamu. Wakati wa khilafa ya Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu, Sayyidina Khalid bin al-Walid alipelekwa na jeshi mahala katika vita Maraka na Hawandi. Sayyidina Khalid akaona wale wasokuwa Waislamu ni wengi sana, akapeleka barua ataka takriban aletewe watu kama 50,000 namna hii wamsaidie. Mwambia bwana, huko yakhe tumepambana na ngoma si mchezo. Sayyidina Abubakar alimwita Qaqa bin Umar, Qaqa bin Amru, akamwambia nenda mpelekee na hii barua Khalid bin Walid. Khalid bin Walid uketizia ngoja ya jeshi, mara onekana mtu mmoja tu na farasi yao. Ha, mimi nitaka watu, huwetewa mtu. Kifungua barua asema, amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema lan yuhzama jaishun fihi Qaqa ibn Amr. Huu Qaqa mmoja ni kama watu 100,000. Hakuna jeshi litashindwa, ndani yake kuna Qaqa ibn Amr. Kuwa ya imani, kuwa ya yaqini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma watu kwenda Bahareni. Ambia maswahaba nendeni Bahareni. Bahareni ni kisiwa. Ukitoka Riyadh lazima kuna bahari uvuke ndio uende Bahareni. Wale maswahaba wakifika bahari, Mtume hakutuambia kuna jahazi kuna nini. Sahaba mmoja akamwambia Mtume aliwaambia twende baharini, alituambia nendeni baharini au alikutuambia tusende? Alituambia mtapanda, twendeni. Sio alitembea yule mai? Maadamu Mtume amesema twendeni, angalia quwwatul iman. Kabla ya kufika baharini walipambana na simba ndiani. Maswahaba wote, simba fahali liketizie ndiani. Maswahaba wote wakasimama. Mmoja akenda, anambia bwana sikiliza, si turudi kwa ajili ya huyu simba. Akaenda mpaka kwa simba akamshika shikio, akamwambia hey, wewe ni kiumbe wa Mungu na sisi tumetumwa na mtume. Kama wewe huenda kwa amri yako basi fanya utakalo, kama huenda kwa amri ya Mungu tupishe sisi, sisi ni ujumbe kutoka kwa mtume wa nani? Simba huyo kainuka. Lakini kama mimi na wewe, we ule mmoja aliniuliza siku moja hapa darasani, ustadh, umesimamisha gari barabarani, Ukashuka uswali, uko ndani ya swala akatokea simba, ufanye nini? Kamwambia ukiwa na udhu maliza. Kama udhu uko basi maliza swala. Wewe si mwanzo bakia na udhu hapo. Haja kubwa itatoka kabla haja ndogo. Muona sasa vipi? Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisemaje katika Qur'ani, katika Suratul Nur, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati. Mungu ashatoa waad, walan yukhlifa Allahu wa'ada. Mungu hawezi kusema mimi nimeahidi, mimi nimepromise jambo fulani kisha likaenda kinyume. Haiwezekani, lazima Mungu atimize. Mungu amesema nini? Wa'ada Allah, Mungu ameagiza, ametoa ahadi. Alladhina amanu, wale walomwamini yeye Mwenyezi Mungu kisawasawa, kisha waamilu salihati, wakafanya mema, hawadanganyi, hawagombani, hawapokonyani, hawapiganiani. La yastakhlifannahum fil ardh, atawafanya wao ndio waongozi katika ardhi. Tuulize, ni nchi gani leo yaongozwa na Muislamu ambao kwamba tunaweza kusema ni Muislamu wa Kiislamu? Iko nchi yaongozwa na Muislamu ukasema huyu Muislamu ameupa kipawa mbele Uislamu, yani Uislamu ni priority kwake yeye. Sherehe zafanyika Kiislamu. Leo nilikiangalia content nyingine, mmoja ameulizwa, hebu tupe maoni yako ya kiongozi mmoja katika nchi za Kiislamu. Akasema Uislamu umezidi kurudi nyuma kuanzia shike yeye. Mashekhe hufungwa, mashekhe hunyongwa, haki huwezi kuizungumza, batili imeenea, ufisaki umeenea. Huyu mmoja tu, kukaja wengine sasa wakaulizwa, sikiliza, anasema alhamdulillah, tulikuwa wanawake hatutoki, tulikuwa wanawake ukitoka lazima uvae mahijabu. Sasa yangu watu walikuwa hawajui sisi tunanyelesinga au tunanyelekoto. Unaona, angalia angalia tena, na alhamdulillah ilikuwa watu hawawezi kuonesha uzuri wako. Mungu ametuumba sisi wazuri, lakini hatuna mahala pa kuji expose, kujitolea kitorobe. Wanawake wamekuwa huendesha magari, tulikisikia vitu sinema tu hakuna, tusikia tu, lakini sasa sinema na kwetu ziko, klabu ziko, hushukuru. Sasa Mwenyezi Mungu asema la yastakhlifannakum fil ardi. Tujiulize, je, Waislamu, ndugu zangu, kuna kaida inasema alhaqiqatul murra, ukweli mchungu ni bora kuliko urongo alfu wenye kukupumbaza. Fadhali mtu akupe ukweli usikie uchungu kuliko kichembe cha Waswahili, kuliko kukupaka mafuta kwa mgongo wa tupa. Fadhali mtu akwambie kweli usikie utungu, lakini ni kweli. Leo kila mahala ambako kwamba kuna Waislamu ndo hudidimizwa. Juzi nimeona klipu ya Shekhe wa kwetu Said Muhammad Al-Bidh akieleza kabla ya miaka zaidi ya miaka 10 sasa, akielezea nini? Asema wazungu wamekaa wakaangalia kwa nini Kenya na Tanzania peke yake hakujawahi kupiganwa. Maanake nchi zilizozunguka Kenya na Tanzania zote zimepigana. Ukienda Uganda mpaka leo kuna Gorilla Warriors. Ukienda Rwanda kumepiganwa, ukienda Burundi kumepiganwa, ukija huku Somalia usiulize, kumesoana mpaka leo. Lakini nchi mbili peke yake katika Afrika haziyaptiana mikononi watu wa ndani wao kwa wao, na Mwenyezi Mungu atadumisha hii amani na kwingine Mwenyezi Mungu airudishe, ni Kenya na Tanzania. Wazungu wakasema Yaani hawa Waafrika wa Kenya wa Tanzania ni mahodari kushinda hata wazungu walioko Belarusia na wapi kule Bosnia, Chechnya na sasa hivi Ukrania. Wao ni bora zaidi. Wao tutafute njia yoyote. Unaona? Lao watu wangejua ile umuhimu wa kuwa wewe waishi basi lokmata aishi waipata hata kwa ndia nzito, lakini waipata. Huna watoka raha, mustarehe, amani. We leo wataka kuvuruga amani? Sema ni kupigania haki yako. Haki yako mvita we. Kwa nini hakuna maandamano ya amani? Kwamba maandamano yetu lengo lake ni kuweka amani, sio kuleta vurugu. Hii ni khitwa twapangiwa sisi na sisi hatuelewi. Na utaona mara nyingi wanaosafiri kwenda kuishi nje wakija ndo wanakuja na fikra hizo. Tamalini sana. Wanaokuja na mavurugu ya maandamano ya fujo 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 alikwenda nje. Sababu sisi huku ndani kwa ndani twaheshimiana. Mwenyezi Mungu atudumishie amani. Na wale ambao kwamba wao wana nia mbovu, Mwenyezi Mungu awabadilishe nia zao. Na ambao hawabadilishiki, Mwenyezi Mungu atutekulie mbali. Sasa Mwenyezi Mungu asema la yastakhlifannahum fil ardh, si tu, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, atawamakanishia ile dini ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuchagulia ni dini ya Uislamu. Leo nchi ngapi zashindwa kuperform Uislamu itakiwavyo? Kwa nini? Tatizo liko kwenye dini au liko kwetu? So Mwenyezi Mungu ametupa ahadi tukiwa na sifa mbili, amanu wa amilu. Si tu Mwenyezi Mungu akasemaje? Wala yubadilannahum, atatubadilishia min ba'di khawfihim amna, baada kuwa sisi twaogopa tuishi kwa amani. Leo ni nchi gani ya Kiislamu ina amani? Niambie, ni nchi moja tu ya Kiislamu yaishi kwa amani, haina uoga. Ni nchi gani? Hakuna nchi hata moja. Kila mmoja mavi kitambarani, kila mmoja yani aona na yeye saa yoyote. Hakuna bara la Kiarabu utapata nchi wameishi kwa rufahia. Yani rufahia sijui unahitaji kizungu, yani kistarehe. Kwa starehe hakuna kama Libya. Yahi Libya, nyumba bure, taa bure, maji bure, masomo bure, chakula bure na pesa kwa juu. Ulipwe wewe, ulipwe na watoto wako. Mimi nilikuwa na rafiki yangu akisoma Libya, wakati wao wakifunga madrasa, tikiti wewe mwanafunzi ndio unaosema mimi nataka tikiti yangu, transit yangu ni kutoka Trablus nende Roma, nikitoka Roma nipitie Toronto. Yani waipanga wewe ile trip na madrasa ya kukatia. Chakula ni menyu, we kesho utaka kula nini? Yani mtu huja akachukua menyu kwa wanafunzi. Jamaa, madarasa hiyo hakuna, hata skuli za New York hakuna. Na hulipi, na kila mwezi hapo ni mimi nikwambia hapo ni 80s, 1980 walikilipwa $300 pocket money tu hiyo. Yani ukitaka sabuni, sabuni ya kuogea, sabuni ya kufua, hakuna fuao. Kuna jimashini liketizia hapo ufulia wanafunzi wote. Fikiria mwanafunzi alikiishi na hali namna hiyo, usiniambie wanati walikiishi vipi, lakini wakapata kidudu mtu. Nyie mtaketi basi mutawaliwe siku zote. Kwa nini hamfai kutawala? Kwa nini mmezaliwa muwe watumwa? Kwa nini mmezaliwa muwe manaibu rais tu? Kwa nini hamfai kuwa rais? Kwa nini?
Ya akhi, mwate tukua majukumu sasa, unapambana na Mungu kesho. Alhamdulillah, wala wanwa tosha. Tatiwatiwa. Wala yumaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Mungu asema tutawabadilishia baada ya kuwa wao Waislamu walikuwa ni waoga. Mungu asemaje? Liilafi Quraishin, watu walikiogopa bwana, msafara lazima walijipange kisawasawa. Min ba'di khawfihim amna. Lakini tujiulize leo, Mungu ametoa ahadi na Mwenyezi Mungu ni afadhali auangamize ulimwengu mzima kuliko kuvunja ahadi yake. Lakini natija iliyopatikana, badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihati, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u sala. Wajua mimi husema kusimamisha swala sio kule kwenda kuswali, kule ni kuswali. Kuisimamisha swala ni kusimamisha malengo ya swala. Adaa'u sala haimaanishi kwamba watu hawaswali. Waswali, lakini wameipoteza ile swala raunaki yake, testi yake. Unajua saa ingine mtu anaweza kukupa kitu lakini akawa hakukupa. Kama mtu akupe chakula hakina chumvi, lakini hata kala hoteli, au sio? Kwani hakukupa kula? Mtu anaweza kukupa nguo haikutoshi, hakukupa, lakini ina faida gani sasa ile? Sasa faida ya sisi kuswali, ikiwa mtu yuwaswali ni mwizi, yuwaswali ameteta, yuwaswali yuwagombana, yuwaswali ala haki za watu, yuwaswali yuwazini, yuwaswali yuwapokonya, yuwaswali. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea, hadithi al-Qudsi, laisa kullu musallin yusalli, si kila anayeswali yuwaswali. Mwenyezi Mungu asema katika hadithi al-Qudsi, innama ataqabbalu sala, mimi nakubali kwamba hili ni swala, mimman tawadha li azamati. Tawadha, ana tawadhu kwa ajili ya Mungu. Wakaffa shahwatahu an maharimi, akazuilia matamanio yake na mambo ambayo kwamba Mungu ameharamisha. Mungu amekataza wewe usitukue mali ya watu, hutukui. Mungu amekataza usivunjie watu heshima, huwavunjii. Faida gani wewe waswali kisha mtukana huyu, wamvunjia heshima huyu, wamdhalilisha huyu, wamnyanyasa huyu, wampokonya huyu? Walam yusirra ala maasiyati, huyu hajakiri, hajakakana katika kuniasi mimi. Wa at'ama aljai'a, akamlisha mwenye njaa. Leo mwenye njaa uzidi mnyonge msonge. Leo mtu tukua kanzu alioivaa akampa maskini, kisha akamnulia kanzu mpya tajiri. Umeona maisha ya leo? Yaani wewe utamletea zawadi tajiri kanzu mpya, na maskini ile uliokuwa haikutoshi tena. Nani anastahili mpya hapo katika hao wawili? Yule tajiri ukimpa ile kanzu, hata sijui nitaivaa lini mimi mwenyewe kanzu tele. Lakini sisi kule kwetu Amu tuna msemo usema za maini ufia maini, ikiwa si za halali lazima uzipotee potee. Za maini ufia, unajua maana ufia? Yaani hufa kwenye maji, na za motoni hufa motoni. Kitu kiwa cha motoni, pesa umezipata kwa njia haramu, lazima utazitumia kwa haramu. Talika watu disco, talika watu kusaga. Lakini ulizipata kwa halali ndio fanyia bidii. Wakasala uriana, akawavesha ambao wako uchi. Wewe huwavua sawa watu nguo siku hizi. Warahima almusab, akamsikitikia yule mwenye matatizo, wagonjwa akawasikitikia wakapata madawa. Wa awa alghariba, mgeni akamkusa mgeni maskini hana mahala. Kullu dhalika li, hayo yote ufanya kwa ajili yangu mimi. Hayo swala yake mimi nitakabali.
Sasa idhaatu sala si kuwa wewe huswali, Iqamatu sala si kusimama ukaswali, ni kusimamisha yale mambo yatakiwao ndani ya swala. Mwenyezi Mungu asemaje? Aqimi salata inna salata tanha. Manake anayeswali ni yule tanha anil fahshai wal munkar, hajui kusema machafu, hajui kutukana, hajui kudanganya, hajui kusengenya, hajui kuvunjia heshima mtu. Hondo amesimamisha swala, lakini aje msikitini, Allahu akbar, akitoka muone yule bala kuswali pembeni mwangu yule hunuka jasho salala. Kisha huyu tumwambia toka kuswali, hatoki kuswali. Sasa ndio tukasema tusome sera, an yajida al-insana baina yadayhi suratun lilmathali al-a'la fi kulli sha'ni min shu'uni al-hayati al-fadila. Katika kila nyanja za maisha yako wewe wapata una kielelezo bora. Kay yaj'ala minha, ili apate kujijalia katika maisha yake dusturan, katiba, nidhamu, mpangilio, yatamasaku bihi wa yasiru alayhi. Wewe wataka kwenda vizuri, wataka kuishi vizuri, wataka kupendekeza kwa watu, angalia maisha ya Mtume swalla sallam, aliishi vipi? Kwa nini watu walimpenda? Mwangalie bwana mmoja alikiitwa kutoka Yamama, alikiitwa nani kutoka Yamama huyu? Ni kiongozi katika watu wake, mmemsahau sasa hivi, amenitoka, lakini inshallah subhana man la yansa wala yasu. Allahumma salli ala sayyidina Thumama bin Uthala. Thumama huyu alikuwa toka zake sehemu za Yamama. Yamama ni sehemu za Riyadh huko kwa kina Musailamatul Kadhab. Enda zake Maka kufanya umra. Wajua wasio Waislamu pia walienda kufanya umra. Sema tofauti, umra ilikuwa kabla Uislamu, mtu akifika nguo pia uzivua, likashuka tubu. Sasa Thumama apita Madina na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameweka doria sungusungu, watu wa kulinda usiku, kuangalia nani anaingia nani anatoka usiku, angalia mambo yote. Wajua wazungu wamemsoma Mtume wakatumia system ambazo walizitumia Mtume kuwatumilia Makureshi, sasa wao wale hututumilia sisi. Thumama kwa bahati hajui ile kwamba Hamia alikuwa haina tabia hiyo ya kuwekwa sungusungu usiku, alianza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumama jamaa wakamshika, wakaja naye msikitini, funga, piga pingu kwenye kipia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alfajiri amekuja kuswali, akimaliza kuswali kawaida yake uketi msikitini mpaka jua likatoka. Jua likitoka, Thumama, manake wewe ni Thumama. Maswahaba Mtume amjua huyo. Saidan fi qaumi, asema huyu bwana huyu msimuone hivi huyu. Huyu jamani ni group leader au ni wanahitaji wenyewe watu wa siasa? Mheshimiwa huyu, kwao huko mheshimiwa huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Thumama, aslim taslam, silimu utasalimika. Sikiza Thumama, hakuna unafiki. Thumama ilikuwa aweza kusema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, aweza, lakini hakuna unafiki. Manake akisema ashhadu an la ilaha illallah, akamwambia ya Muhammad, in taqtul taqtul dha damin wa in tamnun tamnun ala shakirin, ukiniua mimi nimeua Waislamu wengi, tena kwa upe. Yani mtu kwambia mimi pia nimewaua jamaa zenu, ha, kama mimi na wewe hapo hapo. Haya jamaa, huyu asema amewaua, muueni na nyinyi. Wa in tamnun, lakini ukinisamehe, tamnun ala shakirin, utamsamehe mtu anajua kushukuru wema.
Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu akamwambia, ya Rasulullah, dani aqta unuqa, huyu bwana ona huyu hana adabu huyu, hata mimi nimkate shingo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la ya Umar, lakini wewe Umar ndo utamletea chakula huu bima rawatahu, umemtishia maisha wewe. Sasa wewe kazi yako tena umletee chakula kile ulacho wewe. Wewe ushasikia kwa jela watu pewa kile chakula alacho yule mkubwa Sajan Kiarabu huitwa. Mmoja alimwambia mpenzi wake akamwambia, aqbal aish fi sijin law kunta sajani, mimi niko tayari nikupendavyo wewe kuishi jela, kama wewe kazi yako unikule jela, mimi tayari niishi jela kwa sababu nikupendavyo. Lakini kweli nchi moja tu katika ulimwengu atiwao jela hatamani tena kutoka kwa raha iliyoko jela. Maana kule jela upata raha kushinda kule. Bas Thumama akaketi alfajiri, adhuhuri, huetoa chakula usiku. Siku ya pili Mtume swalla sallam mpaka baada ya kumaliza swala alfajiri umwambie tena, ya Thumama silimu. Thumama mwambia maneno yale yale, mimi ukiniua na mimi nimeua Waislamu tele, ukiniacha utamwacha mtu ambaye kwamba anajua hisani. Siku ya tatu baada thalathati layal ayamin, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atliqu sarahahu, mwacheni. Ya Rasulullah, huu una jeuri yote, maneno yote ya jeuri anayoyatoa, kisha sema acha, mwacheni. Mimi simeambia mwacheni. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwa lugha ya kisasa akiona mbali. Ile Thumama kuona watu namna wanavyokaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi wanaheshima na Mtume, vipi kila mmoja anaona raha kumwangalia Mtume na anaona raha akiangaliwa na Mtume. Wajua maswahaba walikuwa na tabia hii, wakitoka sema, wakimwambia mtu Mtume bwana leo alikuwa akikuangalia sana, amekupenda sana. Mwingine anasema a a, yule ambiwa anasema a a, mimi nimemwona sana akikuangalia wewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamwangalii mtu ila akitabasamu na yeye. So tamtishia mtu, nani yule anaangalia vile? Yani ukipambana uso kwa uso lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa yeye ndo wa kwanza kutabasamu mbele yako. Sasa wewe ukivutiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kile kiswa bwana mmoja wakati wa Nabii Suleiman. Wakati wa Nabii Suleiman walikuwa na baraza. Sasa ile baraza maskani ukaa saa 10 na Nabii Suleiman na Israeli huya. Sasa siku hiyo kuna bwana mmoja akamwona mtu yomtizama saa zote amemtolea macho. Sasa Israeli alipoondoka, ule bwana akamfuata Nabii Suleimani kwa siri. Akamwambia, bwana, ule jamaa alokuja leo amevaa fulana ya blue blue ni nani? Akamwambia ule ni Israeli. Ah! Wajua ukimsikia mtu hamaanishi hajasikia, hajalipenda lile neno. Ukimsikia mtu Waarabu wanamsemo wasema ligala ka sami. Ukimsikia mtu maana yake amesikia lakini hajalipenda. Nani? Mwambie ni Israeli. Kuna nini? Leo vile alivyokuwa akiniangalia sitoboi. Bwana hana neno, si kawaida tu. Mimi si rafiki yako. Akamwambia naomba uamrishe upepo unichukue kutoka Falastini unipeleke Yemen. Mimi siketi tena ardhi, kumbe kuna Israeli hakuketiki hapa. Na kuomba uamrishe upepo unichukue wapi? Kutoka Falastini unipeleke wapi? Yemen. Nabii Suleiman akesha naye mpaka mwisho, na kuomba kama uko Nabii Suleiman akamamrisha upepo, mtukue umpeleke huko. Si alikuwa yeye Mwenyezi Mungu amemsakhirishia upepo. Kumbe Israeli maana kumwangalia ajua huyu atakufa, lakini time yake bado time kidogo, na mmeambiwa nikamtukue roho wapi? Yemen. Mbona uko huku? Wajua ile Israeli, huyu si fulani, mimi nimeambiwa nikamtukue roho Nairobi, mbona uko Mombasa? Wewe ukashikilia lazima nitafutieni ndege kivyovyote.
Lazima mimi leo usafiri, haiwezekani mimi kubakia Mombasa, ni muhimu mimi niende Nairobi. Kumbe Mungu ashaandika, ukitua Nairobi ambia anaingia na ndege ya jioni, kijitumbo tu kinamshikashika kidogo. Israeli sasa amerudi kwa Mungu. Ya Rabbi, wewe umeniambia mimi nimkabidhi fulani roho yake leo, lakini ule Yemen, lakini ule bwana bado uko Falastina. Mwenyezi Mungu akamwambia imefika time ukaenda Yemen ukamkosa. Kumbe jamaa mwenyewe yeye mwenyewe huko ameshawishi. Lazima memtua Nabii Suleimani, memtua mpaka Nabii Suleimani hanenda. Ujaliwe kwenda kufa huko. Ndio Mwenyezi Mungu akasemaje, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Wewe upigania, pengine ungekuwa hapo ungevuya mara nyingi. Subhanallah. Sasa Thumama akaapa. Thumama akatoka msikitini. Watu wote wakashangaa, mtume huyu jeuri huyu bwana, wamalizwe huyu. Thumama akaenda zake nde, mara akarudi akamwambia, ya Rasulullah, muddi yadak, nyosha mkono, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Watu wote wakashangaa, he, wewe siku zote uraiwa wewe usilimu hutaki? Akasema ningesilimu siku ile watu wangesema sisilimu. Sayyidina Umar angeanguka naye. Sayyidina Umar ashamuonesha upanga. Lao ningesilimu wakati ule mimi ningeambiwa nimesilimu khaufa min as-sayf, lakini sasa nasilimu ya Rasulullah. Kisha akanena maneno haya ya Rasulullah, wallahi ilikuwa hakuna uso na uchukia katika hii ardhi kama uso wako. Na kuanzia ni wajua, kuna watu walikimtukia mtume na hawamjui. Kuna watu walikimtukia mtume na hawamjui kwa sababu ameelezwa tu, na mara nyingi ni huja, hey, baba yule shekhe muogope yule shekhe, akakutiatia maneno na wewe ukaamini moyo kwa moyo. Sasa Thumama siku zote akielezewa kuhusu mtume hamjui, lakini alipokaa mbele yake akamuona, tofauti ya akhi, maelezo yanayozungumzwa kitu kinyume. Huja sijamsikia kuwa mkali, sijamuona kumtolea hata mtu macho, sijasikia kuinulia mtu sauti, sijamsikia watu wanampenda. Amwambia Rasulullah, lakad kana wajhuka min abghadhi alwujuhi ilayya, ulikuwa uso wako ni uso nauchukia sana, sitamani hata kukuona, lakini kuanzia leo wallahi hakuna katika ardhi uso ninaupenda kama uso wako. Tumswalie Mtume. Ya Rasulullah, mimi ilikuwa sina mji ni uchukiao kama mji wa Madina, kujua wewe akaa hapa, lakini sasa hakuna mji ni upendao kama mji huu. Ya Rasulullah, mimi nimeazimia kwenda umra, niamrishe nifanye nini? Akamwambia abudullaha wahdahu wala tushriku bihi shay'a. Huyu ndiye mtu wa kwanza alipofika Maka akasema labbaik Allahumma labbaik la sharika laka. Wale watu wa Makureisha wakamwambia, we mgeni atakutuletea lugha mpya hapa, takuchapa. Hey, mwanijua mimi? Kutoka Saudia, mafuta kutoka kwetu, sitowaletea tena mafuta. Yaani chakula kilikitoka sehemu za kina Thumama, chakula cha Maka kingi kitoka kule, akamwambia tena hamupati tena chakula. Na kweli aliporudi Thumama akafunga, hakuna mtu. Nakwambia Thumama ni mheshimiwa, akasema hakuna ruhusa kuwauzia watu wa Maka. Haya, Maka njaa ikaingia. Sasa tufanye nini? Wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwambia ya Rasulullah, wajua si jamaa zako. Siona mtu nyinyi mmemtoa, si jamaa zako. Ehe, mna nini? Thumama amewafanya nini? Mmetufungia chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandika barua haraka akampelekea Thumama, usifanye hivyo, usifanye hivyo kabisa, usimkatazie mtu chakula. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamemtoa Maka, wamemtukana, walimtumia vijana wampigia kwa mawe, lakini yeye wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Sasa unaposoma vitu kama hivi, unapomsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam alafu ukaelezewa kwamba Tabia ya Muislamu ni atakiwa awe mpole, atakiwa awe mlaini, atakiwa awe kadhaa, atakiwa kadhaa. Kumbe ndo maisha Mtume alivyokuwa akiishi. Sasa ndo tukasemaje? Kay yaj'ala minha dasturan. Na wewe ujue, hebu ni billahi alaik, hebu tukua haya mandhar tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aje msikitini, amembeba Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein, asimame yuwaswalisha, akirukuu akisujudu, mmoja amempanda kiunoni, mmoja kwenye shingo. Hawa vijana wakiwa nyumbani humfanya vipi Mtume? Hebu chukua hii picha. Unajua watoto wanaweza kukuchezea chezea, lakini wakiona watu wengi namna hii pia watakuwa wana nini? Uoga. Lakini ikiwa wanaweza mbele za watu wakakuparaga paraga wewe, ukweli ukiwa wewe na wao tu, watakufanya nini wale watoto? Mimi juzi hapa msikitini nimemwona kuna kijitoto kidogo chikwa cha mbio, amempita mtu, mtu amemsukuma. Salama, ule mtoto hakuanguka. Ya akhi, mimi unaona mtu anayeswali akapitwa na mtoto mdogo akaushindana naye, afadhali mtoto mdogo kuliko yeye. Huyu ni mtoto, mwate apite huku akirudi huku, apite huku akirudi. Alokatazwa ni mimi mwenye ndevu kama wewe. Huyu kijana bado hajaandikiwa kalamu. Mzazi wake amwite kwa makini. Usipite mtu akiswali. Mweleze taratibu, lakini hey, utamfanya kesho asije wapi? Msikitini. Kwa hiyo watoto wetu wa Kiislamu hawapendi kuja misikitini kwa sababu baadhi ya wazee wakorofi. Poleni. Tamtolea mtoto maneno. Hebu billahi alika, niambie kweli, mtu aingie msikitini aende pale kwenye AC pale, apandishe tambi lake au ana suruali afungue zipu, atoe tupa, ateremshe koyo, mutamfanya nini? Ataliwa kinyamnyamu. Kweli urongo? Asiembe, ende kule mwisho kule nyuma tu. We. Ende pale panapotawadhiwa tu, avue suruali aketi, ateremshe vitu tena na choni kuna na watu. Anayo sababu hana, mebanika mtu choni kote kuna watu, ukaona afadhali lakini atakula makonde. Wewe hapa mahali pa kutawadha wewe una akili? Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mtu panda nguo bwana kakati, maswahaba, Mtume akamwambia la, mwateni amalize chuma paka. Madaktari wasema hakuna kitu kibaya kama kumuona mtu uko joo ukamrukia, wewe unaweza kumsababisha tezi dume. Wewe ile kumshtuko tu unaweza kumsababisha maradhi. Mwate mwanzo amalize. Wewe uko joo hapo? Ah ya akhi. Mwate. Mtume akamwambia mwateni, chuma kikapiga fresh chikatia. Sasa ashamaliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanena udnu dhanuba min alma, mimi neni ndoo ya maji. Kisha akamwambia inna hadhihi almasajida la tasluhu lihadha, hii misikiti haikusulihi kwa mambo ya kukojoa kojoa. Kwa hiyo ukishikwa na mikojo katafute mahala wende. Ule bwana akainua mikono akasema Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. E Mola, ni rahamu mimi tu na huyu mtume, hao wengine wote si warahamu. Manake hawana imani hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia laqad hajjarta ala wasi', umekibana kitu kipana. Sasa wakati unapojua mambo kama haya, unajua wewe sasa uwe na desturi, wataka uwe vipi wewe? Kwa sababu mfano wako ushatukua dasturi, yani wewe silibasi yako, wewe kanuni yako, wewe katiba yako ni umemsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayasira alaihi wala raiba. Na hakuna shaka kwamba mwanadamu yoyote anapotafuta kielelezo na kiigizo cha kuweza kukifuata katika mpangilio wowote wa maisha, wataka kuwa bosi bora wewe, wataka kuwa mfanyikazi bora wewe, basi katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Kuna mfano uliokuwa wazi na bora zaidi na usokuwa na utata. Kwa hiyo ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambiaje, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, basi mfuateni huyo. Wewe kama nani? Mimi niambie wewe, wewe niambie wewe kama nani? Mimi kama mume. Msome Mtume alikuwa vipi ndani ya nyumba kama mume. Mimi kama baba, msome Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Anas bin Malik alipelekwa kwa Mtume ana miaka 7, akakaa na Mtume mpaka akiwa na miaka 4, miaka 17, miaka 10 amekaa kwa Mtume. Miaka 10 amekaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa yeye ni Anas ni mtoto tu amepelekwa kwenda kule amtumikie, asema hata siku moja ma naharani, hakunirukia, hakunikamia. Hey! Hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala li shay'in qala li lima fa'alta, kitu mimi nimekifanya akaniambia kwa nini ukafanya, au kitu siku, kwa nini usende? Hata siku moja, miaka 10. Sasa fikiria huyu kwa mtoto ambaye si wake, je, watoto wake alikiishi nao vipi? Kweli angilika akilini kawa mtu ni mpole kwa watoto wa nje, lakini kwake mpiga mangumi mangumi, haingiliki. Haingiliki, haingiliki. Haingiliki kabisa. Alikiwapenda vijana. Mtume swalla sallam akitoka vijana wale saa ingine ushindwa kwenda, huyu imeshika huku, umeshika huku, kila mtu anataka kuteza na yeye sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa wewe niambie wewe ni nani? Nitakwambia mwangalie Mtume swalla sallam, dori hili humkosi. Wewe kiongozi, msome Mtume vipi aliyokuwa akiongoza. Bado tuendelea na kuelezea umuhimu wa kuijua sera. Tuna malengo gani mpaka tuijue sera? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.